Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, hapa ni BENJAMIN MKAPA Stadium. Mimi ni Zamoni Mbwale, hii ni Tuzo Online. Tunapatikana hivyo Instagram pamoja na Facebook. Hapa kuna sherehe kubwa ya wananchi, wenyewe wanaita Mwananchi Main Party, wakimaanisha baada ya Mwananchi Day basi kuna tukio hili ambalo wameamua kuliweka kwa siku ya hii leo, wakisherehekea unbeaten 49 bila kufungwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya Ihefu kwenda kuharibu shughuli ambao wao walitamani kufika mbali zaidi, lakini kile ambacho kiliwakuta Mbalali wakaona isiwe kesi. Hapa tulipofika panatosha sana. Ni mapema, na ukitazama nyuma yangu utaona wakiwa kwenye mageti. Walisema sherehe zao zitaanza majira ya saa 8. Mpaka hivi sasa bado mageti hayajafunguliwa na wananchi wanaonekana kujitokeza kwa wingi kiasi chao. Hapa ikiwa ni geti D ambalo huwa wanatumia kuingia. Tutaenda kupiga nao stori kujua namna ambavyo wamejiandaa kwa siku ya hii leo. Ikumbukwe baadaye majira ya saa 1 kamili za jioni wao watakuwa pia na mchezo mwingine dhidi ya Tanzania Prison, mechi nyingine ngumu. Benjamin Asukile anakuambia wamekuja kupambana, na baada ya ndugu zao kule Mbeya kufanya kile walichofanya, wanaamini kwamba na wao wanaweza wakafanya jambo. Ikumbukwe mdhamini wao mmoja aliwaahidi wakipata ushindi ni milioni 20, wakitoka sare ni shilingi milioni 10. Atakuwaje? Karibu sana na utazame vibe la wananchi, lakini pia kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA. Nikumbushe tu kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Tumejipanga kukupa update zote za kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Karibu, endelea kuenjoy.
Fumao mshairi mzee, inakuwaje?
Fresh fresh kama kawa kama kawaida.
Kama kawa. Wana Yanga leo mnasema kwamba kuna sherehe nzito inakuja kufanyika. Kwa wale ambao wapo majumbani, hebu tuambie nini ambacho kinakuja kufanyika hapa?
Kwa wale ambao wapo majumbani ambao wana uwezo wa kufika waje, hawajachelewa, muda bado upo, lakini leo kuna kitu kikubwa sana, waje wafurahie timu yao. Yaani leo tuna tamasha kubwa kabisa la kimataifa. Nadhani wataenjoy, watawaangalia na sisi tutakuwa live hapa tutaenjoy pia. Naam, naam.
Hatujazoea kukuona hivyo. Una vitu vyako ambavyo ukivitoa watu wanajua kwamba yes, huyu ndo mwenyewe. Tupe burudani kidogo.
Ya kabisa. Salamu kwa wananchi, muhali gani mabingwa? Kama wewe mwananchi ni haki yako nkuringa. Historia ya nchi na Afrika tumejenga, tunayo furaha tele, Yanga ndio baba lao.
Wanasema Yanga ndio baba lao. Watu wengi wamekuwa wana disi ama wanasema vibaya zile unbeaten 49. Kwako binafsi unaumizwa vipi baada ya kusikia ile kauli?
Labda niwaambie hii ni historia kubwa ambayo Afrika yenyewe inatambua. Labda niwaambie rekodi hii ni hatari, Afrika inatambua. We are equal to Arsenal, kwa hilo twajivunia. Yanga ndio legendary wa soka la Tanzania. Tamba mwananchi tamba, rekodi yetu ni kubwa.
Bwana, nakwambia mwananchi tamba, rekodi yao ni kubwa, unbeaten 49. Ukitoa Arsenal, Yanga ndo watu pekee ambao wameweza kufikisha hiyo unbeaten. Pongezi na shukrani nyingi ziende kwa viongozi wa Yanga. Wape burudani viongozi wa Yanga pamoja na Hersi Said Engineer.
Labda niwaambie tunaipenda Young Africans, hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nyie hii Yanga tamu na kunenepa lazima.
Bwana, Yanga tamu na kunenepa lazima. Watu wengi ambao kuna watu wengi wanatamani kuhamia Yanga lakini maneno yamekuwa ni mengi. Jaribu kuwavuta, wape kitu ambacho bila shaka ukiwagea lazima watakuja mwenyewe Yanga.
Labda niwaambie tu kwa mia Yanga bure, wapinzani musisite.
Naam.
Yanga ni furaha tele, hakuna gama strese. Kwanza si tuna mayele, acha tuwatetemeshe. Karibuni, karibuni Jangwani mnakaribishwa.
Bwana, wote ambao mnataka muhamie Yanga mnaambiwa karibuni Jangwani, mnakaribishwa. Tujaribu kuwapa neno watu ambao bado hawajafika sasa hivi kwenye uwanja wa BENJAMIN MKAPA.
Niwaambie tu wananchi hawajachelewa, hawajachelewa. Wawahi uwanja wa BENJAMIN MKAPA walio karibu, basi wafike waje kuona burudani. Ni siku kubwa kabisa, siku ya historia kabisa ambayo Young Africans anaenda kufanya leo. Na baada hapo kuna mechi lazima tumuue mtu. Turudi sehemu yetu tunapostahili kukaa.
Juu pale kileleni.
Kileleni.
Tupe cha mwisho kuondokea.
Pila la Yanga mipasi vitobo hadi vidali chenga molonko jizazi mashuti ni Faisal Azizikiana sisti Mayele achezi mbali ukisikia Mayele kasha tetema.
Pamoja na sherehe hizo, vile vile kuna mchezo kati ya Da Young African dhidi ya Prison. Yanga wanasema kwamba wanakuja kuendeleza kichapo, na sisi katika kuhakikisha kwamba tunakuletea mubashara matukio yote, tumeshafika kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tunachotakiwa kukifanya ama tunachotakiwa dhamira kukifanya ni kujaribu kuzungumza na wananchi wenyewe, tuone kwamba wao binafsi wanachukuliaje siku ya leo, na kama kutakuwa na lolote lile ambalo linakuja kutokea, bila shaka tutakujuza. So tunachokifanya kwamba ni kupiga story na watu ambao wametokea katika siku hii hapa.
Ah, bwana.
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante.
Bwana, ni sherehe ya Unbeaten 49 kwako, kwanza hii siku unaithamini vipi?
Naithamini kama ninavyoithamini Yanga. Nawathamini ninavyowathamini wachezaji wangu.
Maneno yamekuwa ni mengi kwamba Unbeaten zimekuwa za mchongo mchongo. Wewe ukisikia hizi kauli mara nyingi
Naumia sana. Sisi Yanga tunaga mambo ya mchongo.
Lakini unbeaten yenu imevunjwa na timu ndogo kabisa.
Ah, kawaida. Kawaida. Tunajua ni historia kwa wana Simba tulivyofungwa.
Kwa nini kwa Simba? Kwa nini Simba?
Ah, yani walikuwa na washawasha fulani hivi, walikuwa na nini? Walikuwa waamini kama sisi tutakuja kufungwa kama hivyo.
Ile siku wewe mechi ulitazama?
Nilitazama.
Unahisi IHF waliwazidi wapi mpaka
EF walikuwa walicheza mpira sana, waliupiga mwingi tofauti na Yanga. Lakini hivyo hivyo tulijitahidi, hamna shida.
Mlijitahidi, mwisho siku mlifungwa.
Tulifungwa hivyo hivyo kawaida.
Kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa wapinzani wana Simba wanaongoza ligi.
Ah, si pointi 2 tu na sisi leo hapa lazima tutoke na pointi 3.
Wanasema kodi zenu au sehemu zenu ambazo mnaingiaga ingiaga washazijua kiasi kwamba kuanzia leo tena nyinyi hamwezi kupata ushindi.
Sawa, hamna shida, ila tutaona, subiri dakika 90 zina nini, dakika zinazo nini.
Kwa kipindi cha hivi karibuni wana Yanga mmekuwa mna jeuri sana, unahisi kitu gani ambacho kinawapa jeuri hii?
Sio jeuri, yani tunaupiga mwingi kwanza tuko vizuri.
Kwenye nini?
Kwenye nini? Kwenye kucheza mpira.
Yes, bwana, kama unazidi kuona kwamba ni hali na vilivyo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ambayo kuna moja ya tukio kubwa kabisa ambalo linakwenda kutokea. Klabu ya Yanga anasema kwamba wanakwenda kufanya sherehe ya unbeaten, na maana kwamba ni sherehe za kufikisha unbeaten 49. Moja ya vitu vikubwa ambavyo vitafanyika mbali na mchezo wa Yanga dhidi ya Prison, kuna sambamba na matukio ya kuperform kwa wasanii wa music, wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unazidi kuona kwamba milango inatarajia kufunguliwa hivi karibuni na wananchi tayari wameshafika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tayari katika kusubiria uwanja uweze kufunguliwa ili mradi waweze kuingia ndani. Yote kwa yote ni katika kukamilisha mchezo wake wa ligi kuu ya NBC, na tunafahamu ya kwamba siku ya jana klabu ya Simba imecheza dhidi ya Coastal Union ya kule Tanga na matokeo yakawa ni goli 3-0, kwa maana kwamba mpaka sasa klabu ya Simba ndiyo klabu inayoongoza kwa pointi, licha tu ya kwamba yenyewe ina michezo miwili dhidi ya Yanga, lakini kwamba Simba inaongoza kwa pointi.